Tuzo za mwaka huu zina vipengele 16 vyenye jumla ya tuzo 55. Sasa ukilinganisha na vipengele vya mwaka jana vilikuwa 10, vilikuwa na tuzo 47. Kwa hiyo utakuta kuna ongezeko kidogo la tuzo ambazo tumezianzisha mpya ambazo mwaka jana hatukuzitoa. Kwa sababu hizi ni tuzo za wadau na wadau wenyewe wakitoa maoni, sisi kama serikali tunasikiliza. Lakini muundo wetu wa uendeshaji wa tuzo za muziki Tanzania, bado falsafa yetu ni ile ile kwamba msanii mwenyewe ndiye aombe, msanii mwenyewe ndiye ajiandikishe. Mfano mzuri tu mwaka jana mtu mwingine anasema mbona mimi sikushinda kwenye wimbo bora wa mwaka wa kiume? Au jamii nasema bwana wimbo wa mwaka bwana utakiwa wa mtu fulani, lakini tunasema ni yeye hakujiandikisha. Msanii naye ametoka, naye ana complain, naye analalamika kwamba kweli mimi nitakiwa nishinde. Lakini mbona hukuomba? Tunakwenda kwenye database yetu tuna retrieve, anaona kwamba hakuomba. Unaona? Lakini pia msanii kama tunavyojua tena wasanii, unaweza ukakutana na leo na msanii mkakubaliana, kesho amegeuka. Sasa mtu ameomba mwenyewe kushiriki, lakini sasa tunapotoa zile tuna release zile nominees, anasema bwana bado siku mbili mimi najitoa kwenye mchakato. Uliomba mwenyewe. Kwa hiyo sisi falsafa yetu na mazingira yetu ya Kitanzania na wasanii wetu tunaowafahamu, bado hatujafikia kwenye level ile ya kusema kwamba hawa watu wachache wakae mahali fulani waweze kurelease nominees. Hapa itakuwa ni vita. Kwa sababu sema mimi kwa nini wameniacha bwana? Kwa nini wameniacha bwana? Mimi hivi na hivi, hivi na hivi na itakuwa mambo mengi. Kwa hiyo msanii mwenyewe ajisajili mwenyewe kwenye mfumo. Na hii inatangaza wazi kwa mfumo wetu uko wazi. Unaingia tu pale Tanzania Music Awards.info, Tanzania Music Awards.info. Ukiingia pale mfumo wetu uko live, wasanii waweze kuwasilisha kazi zao. Na uwasilishaji wa kazi huu tumefungua kuanzia tarehe 17. Mmekumbuka kwamba tulifanya uzinduzi tarehe 14, 17 mfumo wetu umekaa vizuri, uko on na tutakwenda mpaka tarehe 16 ya mwezi wa tatu. Lakini kwa taarifa tu nilizonazo mpaka sasa hivi tulivyofungua tu juzi, mpaka sasa hivi tayari zaidi ya wasanii 100 wameshapita, hata wiki hatujamaliza. Miezi hii sita, mimi naweza nikasema kwamba Baraza la Sanaa Taifa tumepata bahati kubwa ya kurejesha mahusiano yetu kati ya wasanii na Baraza la Sanaa la Taifa. Mahusiano yamekuwa ni makubwa ya karibu. Nakwambia hata juzi hapa sasa hivi mimi nikikaa, wasanii wakubwa sasa hivi wana stop by hapa, wanasema tatu msalimie baba yetu. Na wakishaingia hapa kusalimia kwamba tumsalimie baba yetu, na sisi tunapojua moja kwa moja, jamani, msituangushe, hakikisheni tunahamasishana wote kushiriki kwenye tuzo zetu. Kwa hiyo wasanii wetu, na hatuishi tu kwenye mitandao, lakini tuna kikosi ambacho tumekiandaa kitakwenda kuwahamasisha. Sio hapa Dar es Salaam tu, tutakwenda mpaka mikoani kuwahamasisha, kuhakikisha kwamba kila msanii ambaye anahitaji kujisajili ajisajili kwenye vipengele husika. Na swala moja tu ambalo kama Baraza la Sanaa la Taifa tunaweza tukajivunia kwamba lengo kubwa au mafanikio yetu makubwa ni pale tunapoweza kuwa na mahusiano mazuri kati ya wasanii na baraza lao linalowasimamia. Ukiyajenga hayo hauna tatizo. Mashabiki wakae mkao wa kula, na tunawahakikisha kwamba wasanii wengi watajiandikisha kwenye vipengele husika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.